Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama leo ni siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ya kheri zaidi kwa sababu tuko pia katika mwezi wa kheri, mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao tuzikimbilie kheri. Sasa mbele yangu hapa mimi sina jambo tena kwa sababu nimetembelewa, niko nyumbani hapa. Ustadhi ShafiShomari kanitembelea, Maalim Dimoso, lakini pia na Sheikh Omar Muhia. Ni watu ambao muhimu sana wanahitajika katika jamii. Basi huwa mashekhe hawatembei tu hivi. Afihi wa'idhun yu'awidhna, je, yuko mtu mwenye maneno mazuri ya waadhi akatuwaidhi? Naam, wapo. Sasa kila mmoja inshallah, zama zenyewe zinajulikana hizi, watakachotupa alhamdulillah sisi tutakisikiliza. Lakini nafikiri tuanze na Sheikh Omar Muhia hapo. Hata simtambulishi, atajitambulisha mwenyewe mashaallah khair, halafu mambo yatasonga. Karibu Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Omar Muhia, kama ambavyo nimearifishwa na shekhe wetu Sheikh Uthman, na sisi wengine tumekuwa tumezoeleka katika baadhi ya majambo ambayo ndio kwa hayo watu wametuzoea. Basi nichukue dakika mbili kufanya kile ambacho tunatambulika kwayo. Nitaimba nashidi. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, nzuri yake harufu imeenea dunia. Sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad.
Mwalimu Dimoso langu jina na miliki, nimekuwa nikipita pita katika darsa za mahusiano. Dunia leo inateswa na vitu vitatu: gogoro la uchumi, lakini muyumbo wa dunia katika swala zima la afya na mahusiano. Tunasikia matukio mbalimbali yenye sura ya kikatili, watu wakiua wake zao, wakiwachimbia kwenye mashimo na kupanda mti juu, wakiwapa ajira watu wamwagilie. Kwa hivyo ukatili una sura mbalimbali, lakini watu wanaenda kwenye ndoa kwa sherehe kubwa, kila mmoja akiwa na matumaini ya kwenda kuishi maisha ya furaha. Mara baada ya kuingia kwenye ndoa, je, ile furaha tuliyoitarajia kwanza ipo? Na kama ipo, je, inaendelea? Kwa hivyo shida kubwa ni kwamba watu hawafahamiani, kila mmoja ajue jezi namba yake katika uwanja anayovaa, anayocheza. Kama wanandoa wataingia kwenye uwanja alafu hawajui jezi namba, itakuwa tatizo. Na nukuu hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha Udkhul janna min ayi abwabil jannati shiti. Mwanamke akimiliki mambo manne tu kwake ni funguo zitakazomwezesha afungue mlango wote wa pepo autakao. Ewe mwanamke wa Kiislamu, ili unoge, ili utoshe kwenye mahusiano, kwenye ndoa, miliki funguo nne. Wengi mmedondosha, tunadhani ni wakati mwafaka sasa tumezichukua, tumekuja kuwakabidhi wenye funguo zenu. Funguo ya kwanza, mwanamke dumu na swala tano. Ukiweza kudumu na swala tano, kwako ni funguo tosha. Kwa nini Mtume za salama amepanga hizi funguo? Ameanza na funguo ya kwanza swala, funguo ya pili swaumu, funguo ya tatu stara, na funguo ya nne ni utii kwa mume. Ili ipatikanike funguo ya nne, zitangulie kwanza funguo tatu juu. Kwanza mke aimarike katika ibada ya swala, itamjenga mke awe jirani na Allah. Utalea imani yako kwa kuzungumza zungumza na Allah, kwa kujikumbusha kumbusha ahadi ya kumtumikia Allah. Kwa hiyo kila muda utakuwa kwenye network, mnalo utakuwa unasoma. Ni kupitia ibada ya swala mke unapata fursa kutengeneza imani yako, unatengeneza uaminifu wako, jambo ambalo litakubeba katika mahusiano ya ndoa. Utakuwa mwaminifu wa mali za mume, lakini pia utakuwa mwaminifu wa kitanda cha mume, hutalichafua godoro la mume wako. Kwa hiyo hii ni funguo ya kwanza. Aidha, funguo ya pili ni kufunga mwezi wa Ramadhani, kuendelea kuitengeneza nguvu ya imani, nguvu ambayo itakubeba mwanamke katika mahusiano. Mke kumtii mume si jambo jepesi, linataka nguvu ya imani. Kwa nini baadhi ya wanawake wanakubali kuolewa kidini, lakini wakifika kwenye ndoa hawaitaki dini? Ni kwa maana hawana virutubisho vya imani. Wanawake, haki yenu ni kuirudisha nguvu ya imani ili muweze kutosha kwenye mahusiano. Naam, ni kupitia swaumu tunavyoacha kula mchana bila kusimamiwa na mtu. Mke utatekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu katika mahusiano ya ndoa bila kusimamiwa na mtu. Utakuwa mwepesi, kila ukiamrishwa unaamrishika. Kauli yako sami'na wa wata'na, nimesikia ninatii mume wangu. Huyu ndio mke anayenoga katika tasnia ya mahusiano. Lakini funguo ya tatu ni stara, hijabu. Mwanamke kujistiri, kuvaa hijabu. Ila huwezi kuvaa hijabu kabla ya kuivaa imani. Allah anasemaje kwenye Qur'an? Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumewateremshieni mavazi ya mapambo ya kustiri miili yenu, vazi la uchamungu. Lakini Allah analipigia mstari vazi la uchamungu, hilo ndio bora kwenu. Kwa maana ili mke aweze kuvaa mavazi ya mwilini, kwanza atangulie kuvaa vazi la imani. Imani ukishaivaa, haya mengine yatakuja vizuri. Kwa nini wanawake wengi hawataki kujistiri? Ni kwa maana hawajavaa kwanza imani. Tuwavishe imani ili waweze kuvaa haya mavazi ya juu. Hivi ndivyo kanuni ilivyo. Naam, lakini funguo ya mwisho sasa ni stara, ni utii kwa mume. Kwa hivyo ili mke aweze kuifikia funguo ya utii kwa mume, funguo tatu kwanza juu zikae vizuri. Funguo ya swala, funguo ya swaumu, funguo ya stara, alafu funguo ya kumtii mume. Swali linakuja, mlio wengi wanawake mnadhani mmemiliki hizi funguo tatu? Enyi wanaume wenzangu, tunaolia kila kukicha kwamba tumeoa ndoa za Kiislamu, lakini Uislamu unakuwa shida kwenye majumba. Tusilaumu matokeo, muungwana, nenda kwenye chanzo. Hebu tujiulize, ni kweli tumeshawakabidhi wake zetu funguo tatu? Jamii imewekeza kiasi gani kuwa na miundombinu ya kuzilea hizi funguo tatu? Naam, tusitarajie funguo ya nne ya utii ikiwa funguo tatu hazijakaa. Jamani, kila kitu kina kipimo. Kipimo cha dini katika ndoa ni elimu. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekuja kumtembelea swahibu wetu, kipenzi wetu, rafiki wetu Sheikh Othman Michael hapa kubadilishana mawili matatu. Lakini kama ilivyo ukifika kwa shekhe, basi sisi chakula chetu ni kuongea. Kwa hiyo lazima tukae chini japo dakika 3, 4, 5 ili tuseme chochote. Mimi niseme jambo moja tu, mabwana, sisi ni watu. Mimi ninasema nao wananitazama na kunisikiliza. Mungu katika dunia akikuumba mtu, umebeba dhima kubwa sana, tena umebeba lawama kubwa sana, tena isiyokuwa na kifani. Na kwa sababu upo katika dunia kutafuta moja katika mawili, aidha unataka pepo au unataka moto. Na pata tabu sana, kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama watatamani kumwambia Mungu, bora duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Hawa wanyama katika dunia ambao tunawaona na kuwaita kwamba hawana akili, na hawana akili kweli, kwa sababu mama ataingiliwa na kaka, kaka atamuingilia dada, mtoto ataingiliwa na baba. Ni kweli hawana akili, lakini itafika mahala siku ya Kiyama baadhi ya watu watatamani bora wangeumbwa duniani kuwa wanyama. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema yule ambaye kapinga sheria za Mungu akaishi duniani kwa maisha anayoyataka mwenyewe, hakuishi duniani kwa mistari ambayo Mungu anaitaka, atasema Rabbi, bora mi duniani ungeniumba mnyama, siku ya leo nikageuzwa kuwa mchanga. Maana yake nini? Aliishi katika dunia katika misingi sio ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nalo ni tatizo kubwa sana tuliokuwa nalo, na kwa sababu tu Mungu hateremshi adhabu kwa sasa, na ndio maana kila mtu anafanya anachokitaka. Mi nafikaga mahala namwambiaga Mwenyezi Mungu, kama Mungu ungekuwa unapokea ushauri basi wa kwangu ungeufanya namba moja. Alafu kama anajiuliza, haya Shafi wewe unasemaje? Namwambia Mungu, ile adhana inapigwa, Allahu akbar, Allahu akbar, huyu anacheza drafti, huyu anapika, huyu anaendesha gari. Basi Mungu ungejalia zinatoka bakora, mtu anakula bakora, anayempiga bakora hamuoni, ili asalimike na bakora akimbilie msikitini. Mi nadhani dunia yote ingekaa sawa, na kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana unakumbuka jana? Lakini Mungu, inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura, kakuachia wewe njia mbili, ukitaka fata, ukitaka acha. Lakini kuna malaika mkono wako wa kulia na kuna malaika mkono wako wa kushoto, wanaandika mema na wanaandika mabaya yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukitazama hii dunia inavyokwenda sasa, unaona kabisa kwamba sisi tuko katika zama za mwisho. Mimi bwana, nimekulia Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Ilala Kasulo, lakini wakati tunaishi maisha ya utoto hapa Dar es Salaam, unaona kabisa tulikuwa katika misingi ya dini. Mimi nimesoma fi sabilillahi hapo Malapa, pale nyuma kuna Neema Luali Nyota, ndio chuo ambacho mimi nimesoma. Lakini unakuta unasomeshwa katika misingi ya dini, unaanza kupenda dini yako hali ya kuwa ukiwa mtoto kabisa. Hata ile mazingira ya mtaani unakuta ni mazingira ya dini. Mimi niseme kipindi cha zamani sana, miaka ya 90 mwanzoni kabisa, hapa Buguruni hapa Sheikh Uthmani, silikuwa tunatizama wali wa Kizaramu hapa pale shule ya chama pale, tunatazama wali wa Kizaramu wanachezwa. Chakula cha mchana mi binafsi nilikuwa nakula polisi. Yaani saa 7 ikifika, najua saa hizi kituo cha polisi wanapika, tunaenda tunakula pale. Amani kabisa ilitawala. Lakini sasa hivi nenda kale polisi, utachopatana nacho nichi. Wamekuja watu wameingizwa huko sasa hivi wana roho mbaya hatari. Sasa nenda usiende ukutane mkuu wa gereza sasa apewe Mzalamu. Wazalamu wana hatari sasa. Kishapewa mkuu wa gereza Uzalamuni utakoma. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia Morogoro hapo Mzalamu ndo kakabidhiwa ukuu wa gereza. Basi Jumapili siku wafungwa wanatakiwa wapunzike, yeye ndo aenda kuchukua migoma, anawapelekea pale wafungwa wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Wafungwa wawili wakamwambia, bwana sisi tumechoka hii ngoma hatuwezi, tunaumwa. Akamwambia basi nyinyi mtacheza draft. Wale wakaona draft si unakaa tu. Huwezi kuamini Sheikh Othman aliwapeleka uwanja wa mpira mita 100. Afule uwanja wote ndo wakachora draft ule. Kete ya kuchezea ilikuwa tofali. Sasa ule wako uingie kingi, unapigwa tofali la pili. Unakula tatu zile, unabeba lile tofali.
Lakini yani dunia tu tayari kawa watu wamebadilika kabisa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu mnaotusikiliza, wallahi turudini kwa Mwenyezi Mungu. Mimi narudia tena swala la mwisho, hususan kwenye kuswali. Jamii nyingi sana haiswali, na niseme usiposwali ukafa, mimi nadhani hakuna mbadala zaidi ya moto. Yaani kama unaondoka katika dunia we huswali, yani we hakuna mjadala zaidi ya motoni. Unajua watu wa peponi, Sheikh Othman, watamuomba Mungu, wanataka wakawaone watu wa motoni. Watapofika kule watamwambia Mungu, turuhusu tuwaulize hawa. Tuambie waulizeni swali moja tu, masalakakum fi saqar, nini kimekuingizeni huko? Watasema qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kuswali. Shekhe, kama unakufa bila kuswali, watu wasome hata itimamia, motoni utaenda tu. Tukubali tukatae, utakwenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna chombo cha kufanya thawabu zako ziendelee kuingia. Yaani tunaishi katika dunia, hatuna chombo ambacho kinafanya hata tukifa thawabu ziendelee kuingia. Kwa mfano wewe umesajili laini ya simu, nikupe mfano Tigo, Voda, Airtel, Zantel, unaona unazojua wewe. Lakini mwanamume wewe toka usajili laini yako, hutii vocha, hupigi, hupigiwi, hutumi message, umekaa nayo tu laini yako. Baada ya miezi mitatu Sheikh Othman inafanyaje? Inafungwa. Sasa ikifika mahala miezi mitatu Sheikh Othman unamkumbuka, ngoja nimtilie ndugu yangu Sheikh Shafi pesa. Unatuma ile 300,000, kuna dada kaekwa special pale. Anakwambia hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje? Imefungiwa, mzigo hauingii. Sasa Uislamu ndio laini yako. Huu Uislamu shekhe ndio laini yetu. Sasa kuna mtu toka apate laini yake ya Uislamu, huyu mtu huyu yeye hapigi simu manake aswali huyu, hatumi message manake atoi sadaka, kakaa tu na laini yake, kakaa tu. Akishakufa sisi tunakaa pale sasa tunamwambia Mungu, thawabu hizi zipeleke kwa mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini hiyo mnayojaribu kutuma thawabu hiyo imefanyaje hiyo? Imefungiwa, haingii kitu. Sasa tuzifanye active line zetu, tuefanye ibada wala tusikate tamaa. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Kuanzia leo wewe rudi kwa Allah na inshallah Mungu atakusamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.